Awaachie timu yao. Hii Yanga sio bora.
Sasa ona.
Ubora wa Yanga hii inapatikana kwa sababu ya wachambuzi, ndio timu yao. Haki ya Mungu. Yanga angefaulu kwenda robo, ningeamini soka la Afrika limeshuka. Wewe toka Jafet tupate akili, ushakusikia mzungu anaitwa Saidi. Na Yanga wakimtegemea mwalimu huyu, kila jambo analipoteza mwaka huu.
Sasa
Uko mkakati na mpango maalum umetengenezwa, injinia achafuliwe.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
hali yako iko vipi Mikoi Kisugu?
Hali iko njema.
Umeamka salama baba?
Alhamdulillah rabbil alamin. Jambo kubwa kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu Jumatatu nyingine.
Naam.
Jumatatu yenye amani sana katika mkoa wa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla.
Naam.
Yes.
Bana hongera. Tuja kuona mwembe Yanga.
Ni kweli kwamba Mwembe Yanga sijatokea kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wangu. Lakini kimsingi kuwapongeza wale ambao waliotokea, wamekwenda kuonyesha kile ambacho wana Simba tumekwenda kuonyesha juu ya wachezaji wetu. Japokuwa wachezaji wetu walicheza upweke katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, lakini nasi tumeonyesha kwamba tutaendelea kuwapa support. Nafikiri wachezaji waliona, na ndio maana hata spirit ya upambanaji iliongezeka. Matokeo yake wachezaji wamekwenda kutupatia matokeo mazuri. Mwenye haki amepata haki.
Bana mimi naomba tuanzie Jumamosi tukienda Jumapili. Young Africans imekuwa ngumu kaka. Wapi ambapo unadhani pamewakwamisha sasa kupita kwenda hatua ya robo finali?
Kikubwa mimi naamini uwezo wao. Kwanza Yanga kwa namna ambavyo timu yake alikuwa nayo, alikuwa astahili kucheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Na laiti Yanga angefika mashindano ya robo finali klabu bingwa barani Afrika, ningeamini soka la Afrika limeshuka.
Kwa nini lishuke Mikoi Kisugu? Yaani
Yaani Yanga angekwenda kucheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika, ningeamini kwamba soka la Afrika limeshuka. Unapokwenda kutaja mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, hususan unapokwenda kuzungumzia robo finali, unakwenda kuzungumzia mashindano makubwa ya vilabu katika bara la Afrika. Je, leo tukiamini kwamba mashindano haya ndiyo makubwa katika bara la Afrika, tunaamini kwamba uwezo wa Yanga wana haki ya kwenda kucheza robo finali katika ukubwa wa hayo mashindano?
Kwa nini wasiwe na ukubwa huo?
Na ndio maana mimi ndio mwanadamu pekee nilikataa awali. Nyinyi waandishi mtakuwa mashahidi, nilizungumza Yanga hawezi kucheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Mwaka aliocheza mwaka jana, usiniulize swali kwa sababu kwenye mpira kuna muda mwingine fluke na kubeba, sio uwezo
Sio ubora.
wala sio ubora.
Young Africans hiyo tishio.
Hii Yanga sio bora. Ubora wa Yanga hii inapatikana kwa sababu ya wachambuzi, ndio timu yao.
Yaani kivipi wanaupa ubora?
Ubora wa Yanga unatengenezwa na maneno ya wachambuzi ambao tayari fadhila zimeshawanunua, wanakwenda kuwadanganya watu Yanga ni bora, lakini moja katika vilabu ambavyo si bora katika bara la Afrika ni Yanga.
Kwa maneno ya wachambuzi ndio anaenda kucheza na kuwapa matokeo.
Kwa hiyo maneno ya wachambuzi yanakwenda kuwabeba kujionyesha Yanga kwamba wao ni timu kubwa. Jafet, jiulize swali moja, timu kubwa inapambana kwenda robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Kuna vitu vitatu unavitafuta.
Cha kwanza
Kitu cha kwanza unakitafuta kwa mujibu wa msemaji wao, maana yake timu ukishinda na kwenda kupanda renki inakwenda nafasi ya 5 kwa ubora kwenye bara zima la Afrika. Lakini kitu cha pili unatafuta mwendelezo ambao unahitaji kuendeleza. Mwaka uliopita ulicheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Afrika.
Lakini cha tatu kuna 2 billion point 2.
Fedha hiyo.
Taslim bras. Dola 900,000.
Kutoka shirikisho.
Ubora wa timu uko nyumbani kwako. Unahitaji goli moja. Kama una timu bora unakosaje matokeo?
Ni kwamba hawajui kutumia vizuri uwanja wa uwanjani wa nyumbani.
Mimi narudia maneno yangu. Mimi haki ya Mungu, Yanga angefaulu kwenda robo, ningeamini soka la Afrika limeshuka.
Hautoi sababu za msingi za kuamini soka linashuka. Yaani
Kiwango cha Yanga na uwezo wa Yanga hawastahili kucheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika kwenye mashindano makubwa. Kwa timu ipi?
kwa vigezo vipi? Yani vigezo vipi unavyotumia?
Wana timu ya kawaida. Hawana timu ambayo inapambana kuhitaji kupata matokeo ukapate matokeo. Timu ambayo ukitaka kupata matokeo nguvu kubwa ifanyike nje kwa management, lakini sio nguvu kufanyika kwenye pitch.
Yaani Young Africans wamefikia kuwa na timu ya kawaida.
Na mimi nawaambia leo niseme ukweli. Wana Yanga wampongeze sana rais wao Engineer Hersi. Wampongeze sana makamu wao wa nani? Arafat Saidi.
Kwa lipi? Kwa lipi?
Wao ndo kuna muda mwingine wanaamua matokeo kwenye klabu yao.
Ni jukumu lao.
Kama viongozi wa klabu.
Na ndio maana nawapongeza kwa sababu 80%.
Kwa nini lipongezwe jukumu lako? Yaani wewe kuwajibika kwako kupongezwe?
Maana yake moja, kuoperate kwenye timu ni kutengeneza timu iliyokuwa bora kwenye kupata matokeo kwenye pitch. Jafet, football fitna.
Young Africans wamekosa fitna.
Na ndio maana waandishi wa habari niliwaambia hata ushindi waliokwenda kupata Mauritania dhidi ya Al Ahly Mdumani, diplomasia imefanya kazi na ndio maana ukwenda kupata matokeo. Hizo kodi shara sifungui.
Kwamba Ibenge aliweka mikono mifukoni.
Yaani wewe zunguka Jafet, hizo kodi mimi sifungui.
Eh?
Nilisema na niliwaambia mkitaka matokeo watani zangu nendeni mkavunje vidole kwa Ibenge. Katika hili mimi nawapongeza, wamekwenda kuvunja vidole wametaka. Wamba wamekuja juzi wale, kocha wao anaojua kwenye press, waandishi mliokuwepo, amesema amekuja Tanzania kushinda, ametafuta suluhu. Hayo ndio timu kubwa ikipanga malengo yake na kwenda kutimia.
Wale waliingia na matokeo yao kaka. Na wamefanikiwa.
Ndio timu kubwa. Leo uko serious, unahitaji kweli matokeo ya kwenda kucheza robo finali klabu bingwa barani Afrika. Timu unaingiza kambini Alhamisi kwa mkea Ijumaa, Jumamosi mechi. Yaani Ijumaa ndio.
Ah, kaka. Yanga wamefikia huko.
Wengine tulikuwa tunapigana ubiriani shehe.
Toka wametoka Mauritania.
Wengine tumepigana ubiriani.
Wakina nani? Kina nani kaka?
Ijumaa mapema tunapiga biriani, unamuuliza mzee kempu vipi, anasema tunaingia leo.
Ah, wewe umesema Alhamisi kuingia Ijumaa.
Ijumaa hiyo
Kwa maana hiyo kwamba wameingia Jumamosi sasa. Maana
kambini Ijumaa kuamkia Jumamosi. Unawezaje kwenda kupata matokeo kwa Mwarabu yule?
sasa hiyo Ijumaa si ndio ilikuwa pale uwanja wa Benjamin Mkapa wanafanya mazoezi kaka?
Walipotoka pale unajua walienda wapi?
Sijajua, wewe unajua?
Ndio waliingia kambini eti. Nyinyi kwani waandishi hamjui kwamba Alhamisi wachezaji wa Yanga wanamaliza mazoezi, kila mmoja akaingia kwenye gari kuondoka nyumbani kwake, hamjui hilo?
Kuna
Na nyinyi Wi Sport mpaka picha mnazo, wachezaji wa Yanga wanaingia kwenye magari yao wanaondoka. Walienda wapi kambini, waenda majumbani?
Sasa wakitoka pale na magari hatujui wanakoelekea. Kumbe wewe unafahamu.
She, huwezi hata siku moja. Kuna kodi nyingi inahitaji kuzungumza, lakini nyingine kwa sababu ya diplomasia ziniruhusu kuzungumza. Lakini iko hivi. Leo wewe toka Jafet upate akili, ushakusikia mzungu anaitwa Saidi?
Wapo kaka. Mbona
Wamebambizikiwa Mwarabu si yule katoka za Rufiji na huyu mzungu katoka South Africa. Wewe kuna mzungu anaitwa Saidi?
Saidi wapo sasa. Shehe. Kwa nini sio?
Amtaje mmoja tu zaidi ya kocha yule wa Yanga.
Sasa si huyo wewe umemfahamu, lakini wapo masaidi wengine.
Huwezi. Taifa hili kuna muda mwingine lazima watu wako serious na mpira. Rais wa Jamhuri ya Muungano anapambana kuhakikisha soka la nchi hili linakwenda. Na ndio maana ameweka goli la mama, maana yake anakwenda kusababisha vijana waende kupambana ili timu zipate matokeo. Timu zikipata matokeo nchi inakuwa inasimama vizuri. Lakini mimi nimuombe sana Mheshimiwa Rais, wako watu hawako serious na mpira kwenye nchi. Haiwezekani. Taifa hili linakwenda kutiwa aibu katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na kuanzia leo marufuku Yanga kucheza mechi pale. Mechi zao peleke KMC.
Mechi za aina gani sasa?
Hata mechi za kimataifa wao wamo.
Sisi KMC ndio uwanja wao nyumbani unaotumia.
Basi wakacheze kule kule. Sasa hivi wakienda uwanja wa Taifa wapite kama vile tunavyopita watu wengine kwenda Mbagala, tuache Simba tuna burudani zao ba.
Mnyama. Umefurahia yani, ngoja twende taratibu.
Jafet
Wewe umefurahia Young Africans kutoka?
sana kusaje kufly.
Haijakuuma kwa sababu nafasi ya 5 wameikosa kirenki wamekosa nafasi ya 5.
Hii ni umenini? Gusa achia. Gusa achia klabu bingwa bye bye. Wakati mimi nasema gusa achia klabu bingwa bye bye, waandishi wa habari mlikuwa mnaniona kama mimi vile kituko eh?
Kwani wewe ulikuwa umeona matokeo kabla ya mchezo?
Mimi nilikuwa nimefanya utambuzi. Unajua, ngoja niwaambie, mimi nilifanya assessment mapema ya klabu bingwa barani Afrika. Na ndio maana nilitoka katika mbele katika vyombo vya habari nikasema kwamba Yanga hawezi kutoboa katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kuna watu waliniona mimi kituko. Kuna watu waliniona mimi sijui nani kizuruda, lakini mimi mpira naujua na mimi nafanya mpira kwenye assessment. Na Yanga wakimtegemea mwalimu huyu, kila jambo analipoteza mwaka huu.
Ah, kaka. Kisugu.
Wakimtegemea Saidi, Saidi wamtegemee, Yanga wavuke.
Au wamchukue Jackie Majuisi hapo.
Yaani mimi naamini Ali Shabani Kamwe ana uwezo mkubwa kwenye mpira kuliko huyu Saidi.
Ah, kaka, hemu kuwa na adabu na mpira bwana.
Haki ya Mungu nakwambia, Ali ni mwalimu.
Kuwa na heshima na mpira. Kuwa na, sasa leseni ya Ali na ya Saidi.
Wewe fikira yako yule ngoja nikwambie. Ngoja nikuulize. Ngoja wewe nikuulize. Hivi uwezo Wa yule Saidi kocha wa Yanga na uwezo wa yule dada Edina mnamuita Edina Lema Mourinho.
Edina Lema.
Nani ana historia kubwa kwenye mpira?
Yaani Edina Lema na Sead Ramovic.
Hey, ndio.
Sead Ramovic amecheza hatua ya makundi barani Afrika.
Mashindano gani?
Klabu bingwa.
Kaikuta tayari ishatengenezwa imekwenda ile na Gamondi.
Sasa tayari imeingia kwenye CV na yeye amehusika pia.
Nani wewe kadiendelea kachukua lift tu yule?
Sead Ramovic nani?
Brother Edina ana uwezo mkubwa kufundisha mpira kuliko huyu Saidi. Ally Kamwe ana uwezo mkubwa kufundisha mpira kuliko huyu Saidi.
Sasa bora huyu Saidi kaonekana uwanjani. Hao wengine wanaozungumzia
Walifundisha, kafundisha nani biashara? Ukoona biashara kule?
achana na Edina Lema. Ally Kamwe amefundisha timu gani?
Ally Kamwe amefundisha juzi timu yetu na akashinda goli ngapi zile 3 sijui 4.
Ile Insta nanili.
Sasa kumbe nini? Wape tabasamu.
Sasa Insta nini kaka? Kaka hebu acha kuushusha hadhi mpira kiasi hicho kaka.
Tunakwenda tabasamu. Timu Jobu inatupiga sisi goli 5, timu Kibwana kocha nani?
Ally Kamwe.
Sasa Ally Kamwe unaweza kumfanyia na Saidi?
Sasa ile kaka wewe nawe unamhesabu
Wewe mwalimu unataka kwenda kucheza klabu bingwa barani Afrika. Unataka kuipeleka timu yako robo finali. Nenda kaangalie game approach. I serious. Game ile approach unaweza kuipeleka timu kumfunga Mwarabu MC Alger.
Kwa kilichokosekana ni nini hasa kwa Young Africans kwenye ule mchezo?
Moja kilichokosekana ukiachia mambo mengine, lakini uwezo wa mwalimu Saidi ni mdogo kuivusha Yanga kuipeleka katika wale mashindano.
Mwalimu amewagharimu
Vibaya mno.
kimahesabu, kimbinu.
Ameferi. Na mimi niliamini kwa matokeo yale.
Calculator hazijafanya kazi.
Niliamini kwa makubaliano ya mkataba Dar es Salaam Young Africans na Saidi, na niliamini Saidi mpaka saizi hastahili kuwepo katika klabu ya Yanga.
Arudi nani? Gamondi.
Mikataba ipo. Moja ya mikataba kuivusha timu kuipeleka kwenda kucheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Yanga imevuka. Huu mkataba upo umevunjika?
Sasa si hatujauona huo mkataba.
Mimi nimeuona na ndio maana nasema.
Kaka, vya Young Africans vya ndani wewe unavyo.
Hata mimi si watani wangu wale.
Sasa wewe unavipataje kaka?
Najua napata kiutani utani. Eti kocha anaitwa Saidi. Wewe kuna mzungu anaitwa Saidi.
Walikuwa na banana pua. Kisugu.
Kaka, mimi nataka nikwambie katika vitu ambavyo mimi sina mapenzi navyo duniani. Mboga moja inaitwa maharage.
Haujawahi kuipenda?
Lakini ile filimbi tu anapiga ile mwamuzi pie pie. Kwa mara ya kwanza naingia mfukoni naambia watoto, mama watoto leo kanunue maharage, leo nina hamu ya kula maharage. Kwa furaha niliokuwa nayo. Serious, lazima tuzungumze Jafet. Football ni mchezo wazi.
Wazi.
Analysis ya Yanga pia nayo imeferi, imeshindwa kumsaidia mwalimu Saidi wa Yanga. Kwa nini nasema imeferi? Tujaribu Jafet kuangalia game approach. Tayari tunaamini MC Alger hawezi kuja kupushi kwa sababu matokeo atakayopata hata suluhu kwake anafanyaje?
Anapita.
Anamsaidia. Siku zote kwenye football lazima tukubaliane, moyo wa timu ndani ya pitch ni kwenye midfield. Huo ndio moyo wa timu.
Eneo la kiungo
Mwalimu unakwenda kutengeneza game approaching, unaanza na mastrikers watatu.
watatu.
Tena kibaya zaidi mastrikers wale watatu aina uchezaji wao unafananaje? Unafanana.
Banana
Kwa sababu unapozungumzia Mzize ni striker mzuri, unapokwenda kumzungumzia Dube ni striker mzuri, unapokwenda kumzungumzia Musonda ni striker mzuri. Lakini ukiangalia kitaalamu ni mastrika ambao wote wanacheza kwa staili moja.
mmoja.
Maana yao staili wanaocheza nao wanapenda sana katika mipira ambayo niwekee ili tuweze kukimbizana mipira.
Nikakuweke.
Lakini wakati huo nyuma ya Mzize, nyuma ya masweka watatu unamweka nani? Aziz Ki.
Aziz Ki mmoja.
Aziz Ki akiwa na dabo pamoja na nani? Na Mudathir Yahya. Mudathir Yahya unampa kazi mbili, unampa kazi ya kuattack, unampa kazi na kuholding.
Kaba na kushambulia.
Unapompa hizo kazi katika nyakati kama hizi, jua kali, joto, maana yake mashine lazima ikanoki.
Ichoke.
Football hiyo.
Sasa kumbe hata Sija alishindwa kuelewa hapa.
Tulia, football hiyo. Hawezi. Hayo mambo akina Edina Lema, akina Ally Kamwe bwana, sio Saidi. Alafu wakati huo unamweka chini ya Aucho. Aucho ndio unamweka kiungo namba 1 wa kufanya nini? Holding. Unapomtegemea holding, maana yake kwenye pasi zake lazima apige pasi za counter. Na ndio maana siku ile kama uliangalia ile game vizuri, Aucho mipira yake mingi akifanya dribbling ya kwanza, dimu ya pili, ya tatu anapiga counter. Akaunti zake ni kwa pigaji. Mara nyingi zile pasi zake alikuwa anapiga kwenye nini? Kwenye flanks.
Franks.
Wakati anapiga kwenye flanks, walichogundua Waarabu, huyu Shomari Kibwana ni mzuri, lakini uzuri wake kwenye kupiga nini? Cross.
Cross.
Wao cha kwanza tulikuwa wanafananisha kwamba Shomari hawezi ile mipira kwenda kupiga cross. Kushoto kuna mtu mmoja anamuita Boka. Kwenye akaunti zilikuwa zinapiga, Boka alikuwa mkabi kwa sababu Boka ni bodaboda, kazi yake kukimbia bila maarifa.
Boda boda.
Wakamwachia akamwambia wewe Boka kimbia.
Sasa leo kama mimi Kisugu najua taratibu ya football kama hivyo, wewe Saidi unashindwa nini?
We Side we. Side Mnyamwezi yule Saidi.
Na yule si Saidi yule Muislamu yule.
We Saidi we.
Yule Ramadhani anakwenda kufungia kwao.
Imefikia huko kaka. Itabidi atafute wakarimani ili wamsaidie, maana umelitaja sana jina lake kaka.
Leo Jafet lazima nikwambie. Ukiachia mambo mengine kitechnical kabisa, Saidi aliferi katika ile mechi. Moja, walitakiwa analysis wafanye kazi kabla mindset zao hajawapeleka tunapataje goli. Mindset ya kwanza lazima ilitakiwa kufanya tunawafunguaje Waarabu ambao tunajua wanakwenda kwenda kudefense.
Na matokeo anayo ya sare.
Maana yake plani ya kwanza ya Waarabu, timu kama mna watu ambao makini, mfano unatuweka kama sisi, lazima tushauriane tujue plani ya kwanza Mwarabu anakuja kudefense katika hiyo game.
Nikuhamishe kidogo?
Tunawafunguaje? Akonea maneno yanakuma. Mimi natoa darasa kwa Saidi.
Endelea, endelea. Okay, sawa. Sawa, hamna shida. Endelea Mikoi.
Mimi natoa darasa kwa Saidi.
Nilikuwa nataka nikuhamishe kidogo.
Mimi na intermediate nimesoma, mwalimu wangu almarhum Mwamaja. Wewe kumuona?
Inter? Inter? Unayajua kaka, inter nini?
Unajua mwenyewe.
We Mikoi wewe. Leo unaongea kaka. Yaani hata siulizi maswali.
Maana yake football nikitizama naijua. Leo Saidi wao kawaangusha. Lakini ukiangalia Saidi, nimwambie ndugu yangu Engineer Hersi, nimwambie ndugu yangu Alfred Saidi, mimi katika watu na waheshimu hao na waheshimu sana.
Na Saidi wenu?
Waangalie namna ambavyo watu waliowazunguka sio wa kweli.
Watu gani tena kaka? Watu waliowazunguka?
Sio wa kweli. Hawako watu kwa maslahi ya Yanga, wako watu kwa maslahi yao. Matokeo yake wanakwenda kulizalilisha taifa hili.
Sasa watu gani waliowazunguka?
Laiti kazi anayofanya engineer, laiti kazi anayofanya ndugu yangu Alfred Saidi, hawa watu wanaozunguka wangekuwa pia nao wanachapa kazi kama hawa, Yanga ingekwenda robo finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Hawa watu wa hamasa au watu gani? Mbona unaniacha njia panda?
Wewe watu wako mechi bado wanadai posho, wako Tandika wanagoma. Weka gari pembezoni tupewe posho zetu. Hao watu Yanga wanataka maisha yao.
We au ma influencer.
We Yanga inacheza. Watu baada ya kupambana Yanga ipate matokeo wanapambana kuichangia Simba.
We
Wapo ushahidi wametoa wenyewe. Simba kwenye michango yetu ndio.
wanaichangia
Kwani message ya kutoa?
wakina nani hao? Sijaiona hiyo.
Kuna mtu kachanga shilingi 10.
Nani sasa?
Last born. Hajachanga wani.
Alichangia Simba.
Godi.
Kachangia.
Na message zipo. Wamekwenda kuchangia timu yao ya asili.
Kumbe ndo tatizo lilipoanzia.
Mimi najua kule vijana wako kazini.
Wanatekeleza majukumu. Kisugu wewe.
We Yanga, we Yanga, we Yanga inapambana kwenda robo finali. Ewe unapambana kuichangia Simba ili mradi pate hela ikamalize deni mashabiki yake waende uwanjani. Alafu unajiita nawe Yanga, alafu kibaya zaidi wanachukua post wamepost.
Mama yangu wewe. Hawakujua itawakosti.
Engineer angalie watu waliomzunguka, sio.
Sasa kutumie wewe.
Lakini moja nitamtafuta engineer nitampa. Kuna watu wanataka kumharibia CV aliyotengeneza Yanga endelee kuharibika. Sasa katika kumshauri safi kabisa, awachie timu yake, timu yao angalie maisha yake.
Ndio uliokuwa umelikusudia. Mimi naomba nikuhamishe sasa. Ni
Taki hapo niachie ndio patamu. Kwani hutaki mimi nimshauri engineer? Awaachie timu yao.
Sasa wewe unamshauri yeye ajui.
Mimi najua kali ya engineer kwenye football ameshafanya vizuri. Kwenye shirikisho la soka barani Afrika tayari linafanyaje?
Vizuri.
Linamtambua. Najua ana safari ndefu katika kali ya maisha yake. Engineer aliyofanya ameyafanya. Awaachie timu yao. Kinachokuja ni kwenda kumharibia na kumdhalilisha. Mimi namwambia engineer, wewe unakimbiza mic. Sinaongea na mimi na engineer. Wewe una wasiwasi wako nini? Kwani mimi nishauri engineer? Mimi wa Kinondoni mwenzangu lazima nimwambie awaachie timu yao.
We engineer we. Tekenya hiyo twende.
Akae pembeni. Engineer Hersi Said. Aliyoyafanya ameshafanya. Huko mkakati umetengenezwa engineer aharibiwe kwenye timu.
Sasa
Huko mkakati na mpango maalum umetengenezwa engineer achafuliwe. Engineer waachie.
wanamchafua kwa lipi sasa?
Kwenye kali yake ya maisha na mambo mengi mbele anategemea engineer. Wasije wakamharibia akaenda kukwama. Engineer waachie timu yao ndugu yangu nakwambia.
Aende wapi sasa?
We mtu safi engineer bwana, we ulamaa.
Aende wapi?
Achane na mambo ya soka, atulie akafanye maisha yake mengine. We ulamaa akapata shida na vijana wamdhalilishe kweli. Engineer ulamaa.
Kwa niulize au niachie hapo hapo engineer?
We uliza tu shehe, mimi niko vizuri leo.
Leo uko vizuri.
Na mimi leo natamani kuongea na nyinyi siku mzima. Na mwandishi wote wa habari leo aje ofisini hapa.
Bana, mimi naomba niulize swali langu hili litakuwa la mwisho nikiweka nukta hapo. Umezungumza mengi lakini mimi natamani tu kujua nini ambacho wanasimba sasa mnakitazama kwenye hatua inayofuata robo finali na
Amezaliwa katika mwezi bora kabisa, mwezi Januari. Na nimuombe sana Mheshimiwa Rais, mmoja katika kwenda kujiombea dua na katika kusherehekea na najua kwamba atasherehekea na watoto, akanunue keki kwa ajili ya zawadi ya mjukuu wake Samia, kwamba timu yake bado imeiweka taifa katika hali ya salama katika swala la football. Si nimeeleweka au nirudie?
Hapo umeelekeza vizuri.
Manake Rais wa Jamhuri, mama wa taifa hili, mjukuu wake Samia, mimi namjua vizuri, ni Simba mwenzetu.
Akanunue keki, aikate
Akanunue keki ampelekee bibi yake. Na amwambie haya maneno, mwambie bibi, amwambie somo wangu, taifa bado liko salama, Simba wanaendelea kulisimamia taifa hili.
na amlishe.
Lakini pia asisahau mwambie kuna timu wameenda kulitia aibu taifa hili.
Mimi naomba niweke nukta Mikoi Kisugu.
Tumemaliza malai?
Kaka Mikoi Kisugu leo anaongea dakika 30 na achoki. Hizi mic kaka zinachosha, ni nzito kama mic ya Sanga hizi.
Kwani nishapata nafasi ya kumsema mwalimu Yanga?
Shika hii mic usikie. Shika hii nafasi, hii mic usikie. Unasikia uzito wake? Sasa zijumlishe hizi zote.
Kwani unataka mimi nimseme Kizuruda mwalimu Yanga?
Mwalimu Yanga alikimbia uwanjani, wewe ulimwona?
Kwani Jafet moja kwanza mbele ya mike lazima nikiri kuwapongeza sana mashabiki wa Simba. Wanaonyesha mahaba makubwa na timu yetu. Leo kuna vitu viwili. Kitu cha kwanza, tunaichangia timu yetu kuendelea na adhabu ambayo tunafanyaje? Tunaipata kutoka CAF. Lakini kitu cha pili, namna ambavyo mashabiki na wapenzi wa Simba walichokionyesha kwenda jana katika uwanja wa Mwembe, unaitwa Mwembe Makundi ule, shabadilishwa jina, kwenda Mwembe Makundi, kwa namna ambavyo kuisupport timu yetu.
Yanga. Sawa. Makundi.
Lakini pia ni wakumbushe wachezaji wa Simba, naamini wamefanya majukumu 100% juu ya timu yetu. Wametufikisha pale ambapo kila mwaka miaka 6 klabu ya Simba inafanyaje?
Nafika.
Inafika pale. Ili wao sasa wakitakiwa waandikwe na tuwaandike kwenye makaratasi na wino wa almasi, wahakikishe wanaitoa Simba robo finali na kuipeleka nusu finali ya shirikisho barani Afrika. Leo Simba kuingia robo finali sio historia, sio jambo la kujivunia sana. Maana yake katika maisha ambayo Simba tumeshazoea kuishi ya robo finali na mashindano ambayo yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika.
Afrika.
Leo hii Jafet, kwa miaka 5 mfululizo mpaka miaka 6. Miaka 5 mfululizo Simba tunacheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Ukijumlisha mwaka huu wa pili wa kucheza robo finali ya shirikisho barani Afrika, maana yake miaka mingapi? Miaka 7 mfululizo. Sio sehemu ya kujidaia na kujitambia kifua mbele. Nawaambia tu wachezaji wa Simba, najua uwezo wanao. Simba tunahitaji kuiona na kwenda kucheza nusu fainali ya shirikisho barani Afrika.
Afrika.
Kwa ukubwa wetu, kwa ubora wetu, hadhi ya Simba ni kuchukua ubingwa wa shirikisho barani Afrika. Na hili mimi nilizungumza mapema Jafet, na nilizungumza kwa ushahidi. Leo Simba anakwenda kuongoza kundi, kweli sio kundi? Kweli.
Kweli.
Simba ni janti. Hakuna kitu ambacho kingekuwa kibaya katika kundi lile. Simba angekosa kuongoza nini? Kundi. Haki yetu, ukubwa wetu kuongoza lile kundi, kwa sababu leo unapokwenda kumtaja Constantine, unapokwenda kumtaja Bravo, unapokwenda kumtaja nani wewe? Six Faction, si ndio?
Faction.
Bado unakwenda kuzungumzia timu underdog. Unapokwenda kumzungumzia Simba, unakwenda kumzungumzia giant kwenye kundi. Maana yake kama CAF wametuona sisi giant, tuna kila sababu ya msingi kuongoza lile kundi, na wapongeza vijana wamekwenda kuonyesha ugiant wetu na tumeongoza hilo kundi.
Mikoi Kisugu, mimi no.
Bana, acha kidogo na maneno kuongea, mbona kimbiza maiki bana wewe?
Sawa.
Na hii tumekwenda kutoa somo kwa baadhi ya wachambuzi wanaotumika.
Kaka, wachambuzi tena.
Wachambuzi waliamini hawakupa nafasi ya Simba na ukubwa wa Simba kama giant wa kwenye kundi. Leo hii kwenye kundi la Simba, Bravo alikuwa anaonekana kuwa bora zaidi kuliko nani? Kuliko Simba. Huku ni kuikosea heshima Simba.
Au wachambuzi sasa, upo kwenye sekta ya wachambuzi.
Wachambuzi wa mpira.
Lakini ndani yake wachambuzi, wakati sisi tunashika nafasi ya 7 kwa ubora katika bara la Afrika, wachambuzi wakawa wanatuambia hili jambo la kawaida. Juzi msemaji wa Dar es Salaam Young Africans anasema ukubwa wa Simba unaojidaia, hichi kichaka tunakwenda kufanyaje? Kukifyeka, tunakwenda kuchukua nafasi ya 5 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Kumbe inaonekana ukichukua nafasi za juu katika soka la Afrika, maana yake unakuwa mkubwa.
Kubwa.
Nendeni wachambuzi wakamsikiliza Ally Kamwe, baada ya kumsikiliza waje leo kwenye maiki wakili kwamba kweli Simba ni timu kubwa.
Wanakataa hilo? Walikataa hilo, walibisha.
Guys, tutafika.
Mnapopataka.
Tutafika. Tutafika.
Hauna yoyote unaye nani? Ndugu yako Aliwatan umezungumza hali yake ikoje?
Sitaki nikupe kodi. Kwanza hayuko nchini hapa. Yuko sehemu ametulia. Lakini kubwa nilichomshukuru Mwenyezi Mungu kutokuwepo katika haya maeneo.
Kwa nini?
Kwa hali ile angekuwepo uwanjani kwenda kushuhudia Yanga yake na jinsi ambavyo ninavyomjua ndugu yangu, pressure lazima ingepanda.
Aliwatan ana pressure kaka?
Lakini nataka niwaambie hawa wamewaumiza wengi na wamewapa furaha wengi.
Wakina nyie sasa.
Nimwambie sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu. Siku hizi anaitwa mama wa taifa, sio mama wa Kizimkazi tena. Anaitwa mama wa taifa. Tarehe 27 mwezi huu tunakwenda kusherehekea kwa kuzaliwa.